Kwa nini nchi za Kiarabu ziliamua kutumia silaha ya mafuta dhidi ya Marekani? Mzozo wa muda mrefu kati ya Waisraeli na Wapalestina umezuka tena huko baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Hamas Oktoba 7, na dunia inahofia uwezekano mzozo huo kuenea eneo la Mashariki ya Kati. Miaka 50 imepita tangu kile kinachojulikana kama mgogoro wa mafuta ambao uliweka misingi ya ustawi wa falme za mafuta za eneo hilo na kutishia kuporomoka kwa uchumi wa Marekani. Mojawapo ya vita vingi ambavyo vimegombanisha Israeli dhidi ya majirani zake Waarabu tangu kuanzishwa kwa dola ya Kiyahudi mwaka 1948 ilikuwa kichocheo baada ya Marekani kuamua kuisaidia Israel kwa silaha katika vita vya Yom Kippur vilivyoikutanisha Israel na Misri na Syria. Nchi za Kiarabu zinazouza mafuta nje ya nchi hiyo zikiongozwa na Saudi Arabia ziliamua kuiwekea Washington na washirika wake vikwazo vya mafuta. Bei ya mafuta ghafi kupanda na kutikisa Marekani na uchumi wa dunia. Ilifikiaje hatua hiyo? Ulimwengu ulikuwa vipi mwaka 1973? Mnamo mwaka 1973 ulimwengu ulikuwa katikati ya vita baridi kati ya Marekani na muungano wa Soviet na kanda ambazo pande hizo mbili zilikuwa zikiongoza. Ingawa mamlaka zote mbili hazikuwahi kukabiliana katika mapigano ya moja kwa moja kijeshi, zilifanya hivyo kupitia pande tatu katika mizozo ya ndani ambapo ziliunga mkono pande tofauti. Ulikuwa ulimwengu ambao bado uliogopa kuzuka kwa vita vya nyuklia kati ya mataifa makubwa mawili na ulitegemea mafuta na dhahabu nyeusi ambayo ilichochea jamii ya watumiaji isiyozidi kuongezeka maarifa yake katika uboreshaji wa magari. Hadi wakati huo, mafuta yalikuwa bei rahisi na yalifikia kwa urahisi nchi za magharibi ambazo kampuni zake zilipata kwa bei nzuri katika nchi zinazozalisha, hasa katika eneo la Mashariki ya Kati. Jukumu lake kama muuzaji mkuu wa nishati kwa ulimwengu lilikuwa na umuhimu mkubwa kwa eneo hilo, na athari ya mzozo wa Waarabu wa Israel ulioibuka baada ya kuundwa kwa taifa la Israel mwaka 1948 tayari ulioshuhudiwa huko. Kwa nini mgogoro wa mafuta ulianza mnamo Oktoba 1973? Makundi mbalimbali ya wanaharakati katika sehemu hiyo ya dunia zilikuwa zikitaka kisikio la mwanadiplomasia wa Kiyahudi kwa jina la Henry Kissinger, ambaye alikuwa ndio mwanzo ameteuliwa na Nixon kwa waziri wake mpya wa mambo ya nje, na jukumu lake kuu lilikuwa kukomesha umwagaji damu wa Marekani katika vita vya Vietnam. Lakini vita vingine vipya vilitangazwa ghafla, vilileta fikra za ulimwengu. Mnamo Oktoba 6 mwaka 1973, muungano wa Waarabu ukiongozwa na Misri na Syria ulianza mashambulizi ya pamoja dhidi ya Israel sambamba na likizo ya Yom Kippur, siku takatifu kwa Wayahudi. Rais wa Misri Mohamed Anwar El Sadat na mwenzake wa Syria Hafez al-Assad alitaka kurejea maeneo yaliyochukuliwa na Israel katika vita vya siku sita vya mwaka 1967. Wakati vifaa vya kijeshi vilianza kuwasili kutoka Moscow kwa washirika wake wa Syria na Misri, Nixon alitangaza mfuko wa msaada wa ukarimu wa Washington ilianza kutuma nyenzo za kijeshi kwa Israel, jambo ambalo lilikasirisha ulimwengu wa Kiarabu. Siku 11 baadaye, nchi za Kiarabu zinazouza mafuta nje zilitangaza kupunguzwa kwa uzalishaji wao na kuwekewa vikwazo kwa Marekani na nchi nyingine ambazo zilishutumu kuiunga mkono Israel kama vile Uholanzi, Ureno na Afrika ya Kusini. Saudi Arabia ambayo ilikuwa na nafasi kubwa ndani ya umoja wa nchi zinazouza mafuta kwa nje OPEC iliongoza hatua ambayo ingekuwa na matokeo ya kiuchumi na kisiasa ya kijiografia na kuionyesha Marekani kwamba haiwezi kuchukua kawaida usambazaji wake wa mafuta. Mfalme wa Saudia Faisal bin Abdulaziz. Mfalme wa Saudia Faisal bin Abdulaziz alikuwa shabiki mkuu hatua hiyo, ingawa baadhi ya waandishi wanaangazia juu ya Sadat kuwa Misri ambaye angemshawishi miezi kadhaa kabla ya kutangaza marufuku hiyo, ikiwa Marekani ingeiunga mkono Israel kijeshi katika vita dhidi ya taifa la Kiyahudi. Graeme Bannerman ambaye alifanya kazi kwa miaka mingi kama mchambuzi wa Mashariki ya Kati katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, aliliambia BBC Mundo kwamba, na nukuu, vikwazo havingefanyika kama Sadat na Faisal wasingekubali, mwisho wa kunukuu. Besma Moman, mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati katika Chuo Kikuu cha Waterloo, Canada, aliambia BBC Mundo kwamba hapo zamani kulikuwa na hisia kali za umoja wa Waarabu kuliko huu wa sasa, na nchi ambazo zimekuwa zikitaka kuwakomboa Palestina wakati fulani walikuwa na mtazamo tofauti na ule wa kijeshi uliofukuzwa na Misri. Waligundua kuwa mafuta yaliwapa uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Kiuhalisia, nchi za Kiarabu zilikuwa na sababu ya kutokuwa na utulivu na Marekani kwa muda fulani. Katika hatua iliyojadiliwa kwa kina, Nixon aliamua mnamo mwaka 1971 kuvunja kile kinachojulikana kama kiwango cha dhahabu, ubadilishaji wa dola kwa dhahabu, ambayo ilikuwa moja ya msingi ya mfumo wa kifedha wa ulimwengu ulioundwa mwishoni mwa vita vya pili vya dunia katika makubaliano ya Bretton Woods. Hatua hiyo iliwaumiza wauzaji mafuta nje ya nchi ambao waliuza zaidi kwa dola na sasa hawakuona thamani yake kuwa ya uhakika, lakini ilitegemea jambo ambalo lilikuwa gumu zaidi kutabiri: kiwango cha ubadilishaji wa sarafu ya Marekani dhidi ya zingine. Katika muktadha huu, nchi kadhaa za Kiarabu zimekuwa zikitoa wito kwa miaka kadhaa kutumia silaha ya mafuta kushinikaza matakwa yao kusikilizwa kimataifa, lakini nchi nyingine kama vile Saudi Arabia hadi wakati huo walikuwa wakisita, labda kwa kuogopa kwamba Marekani itapata usambazaji mbadala. Ignacio Alvarez, profesa wa mafunzo ya Kiarabu wa Kiislamu katika chuo kikuu cha Complutense huko Madrid, Uhispania, aliliambia BBC Mundo kwamba, na nukuu, kwa kweli Mfalme Faisal alifikia uamuzi wa kuweka vikwazo kusita kidogo, akilazimishwa na matukio, mwisho wa kunukuu. Nchi nyingine zilizo karibu na USSR kama vile Algeria zilidai hatua kali zaidi. Na ilikuwa hivyo wakati Nixon alipoamua kutuma msaada wa kijeshi kwa serikali ya Golda Meir huko Israel ili kukabiliana na maadui zake wa Kiarabu. Chaguo la kutumia silaha ya mafuta lilizingatiwa. Marekani ingeadhibiwa. Mgogoro wa mafuta ulianza na athari gani? Kuanza kutekelezwa kwa vikwazo hivyo kulikuwa na athari za moja kwa moja na kusababisha mshtuko nchini Marekani. Bei ya pipa ambayo ilikuwa dola 2.90 mwezi Julai mwaka huo ilipanda hadi dola 11.65 mwezi Disemba. Nchini Marekani, vituo vya mafuta viliishiwa na petroli na mlolongo wa magari katika vituo vya mafuta ikawa jambo la kawaida kwa miezi kadhaa. Mafuta yaliuzwa kwa mgao katika majimbo kadhaa. Katika nchi inayopenda magari na ambayo gari lilikuwa ishara ya uhuru na maadili ya ile inayoitwa ndoto ya Amerika, uhaba wa mafuta ulikuwa mshtuko mkubwa na mifano michache wa pigo chungu la kiuchumi. Pato la taifa la nchi lilishuka kwa asilimia 6 hadi mwaka 1975 na ukosefu wa ajira uliongezeka maradufu na kufikia asilimia 9. Mamilioni ya raia wake walihisi matokeo mdororo wa uchumi. Kulingana na Bruce Riedel, mchambuzi wa ajenti wa zamani wa shirika la ujasusi la Marekani CIA, vikwazo vya Saudi Arabia viliathiri vibaya uchumi wa Marekani kuliko nchi nyingine yoyote tangu Uingereza walipochomoka Washington mnamo mwaka 1815. Kuanzia wakati huo, Kissinger alisafiri mara kwa mara hadi miji mikuu ya nchi za Kiarabu zilizohusika kutafuta namna ya kuondoa vikwazo ambavyo havingeendelea hadi Machi 1974 wakati vita vya Yom Kippur vilikuwa vimeisha. Licha ya yote hayo, nchi hizo za Kiarabu hazikufanikiwa kuvunja ahadi ya Marekani kwa Israel ambayo ingeendelea kuunga mkono kwa miaka mingi. Lakini hatua yao ilisababisha mabadiliko katika uratibu. Lakini hatua yao ilisababisha mabadiliko katika uratibu wa soko la mafuta duniani na hali imeendelea kuwa ndivyo hadi leo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.